Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam. Habari zilizotufikia ni kuhusiana na Wema SEPETU na msanii maarufu wa masuala ya muziki Tanzania Whozu. Naam, Whozu amefunguka kuhusiana na swala ama sakata la Wema SEPETU kuwa na mimba na kuharibika kwa mimba. Kitu kinachoendelea ni kwamba, ama taarifa tuliyoipata kwa ufupi ni kwamba Wema SEPETU kwa sasa hivi ana mimba, na hii ni mimba ya pili ya Whozu, ambapo mimba ya kwanza aliyoipata kutoka kwa msanii Whozu iliweza kuharibika. Sasa this time Wema SEPETU ana mimba, lakini imekuwa ni jambo kama la siri fulani hivi, pengine hawajataka kuifahamisha ama kufahamisha umma ni kitu gani kinachoendelea. Whozu alieleza kusikitishwa kwake na watu waliotilia shaka habari za yeye kumpachika mimba mpenziwe. Hii ni ile mimba ya kwanza. Whozu alisema kuwa yeye na mpenziwe wanatamani sana kupata mtoto wa kiume pamoja. Huyu ni mwimbaji wa Bongo. Whozu amethibitisha kuwa ni kweli alimpachika mimba Wema SEPETU ila iliharibika. Na kwa mujibu wa Whozu ni kwamba kuna matatizo ya ugomvi ambayo ilitokea kati ya baina yake yeye Whozu na Wema. Kwa hiyo kwa bahati mbaya zilimsababishia stress Wema SEPETU hadi kupelekea kwa mimba ile kuharibika. Lakini watu wanafikiria kwamba ni uongo. Whozu alifunguka akasema watu wanafikiria kwamba ni uongo, inaniuma, wananiona mimi kwamba siwezi kumpatia mtu mimba, sijui wananichukuliaje. Alisema, alidokeza kuwa anapanga kumpachika Wema ujauzito kwa mara nyingine baada ya ule wa kwanza kutofikia hatua kujifungua. Whozu alisema kuwa yeye na mpenzi wanatamani kupata mtoto wa kiume na lazima niweke pale. Whozu alisisitiza hayo mambo mwanzoni baada ya wakati ule mimba kuharibika. Sasa kuna habari iliyotufikia sasa ambayo ni habari njema kuhusiana na Wema SEPETU. Kwa sasa hivi inasemekana ana mimba na mimba ina zaidi ya mwezi mmoja, ila ni jambo la siri sana ambalo limekuwa likifanyika hapa kwamba hatujajua labda ni wanahofia ama Wema SEPETU anahofia kwamba hii mimba nayo inaweza isidumu, inaweza ikatoka ama inaweza isiendelee kukaa ikawa kama yale mambo ya mwanzoni au yale tulikuwa tukizoea kusikia kutoka kwa Diamond na kwa watu fulani fulani. Kiukweli hili ni tukio ama ni jambo la kustaajabisha sana kama Whozu kweli amempatia mimba Wema SEPETU na Wema SEPETU ikipelekea mpaka akaenda kujifungua. Kweli basi Whozu atakuwa ni kidume cha taifa kwa sababu watu wengi walishindwa kumpatia mimba Wema SEPETU na ili ilikuwa janga kubwa sana kwa Wema SEPETU. Sasa hatujajua ni kweli au ni kiki au ni kitu gani kinatafutwa, ila kama kweli ikiwa ni Whozu ameweza kufanikisha kumpatia mimba Wema SEPETU, basi atastahili pongezi kubwa sana na itakuwa ni jambo la habari na itakuwa ni jambo kubwa sana mjini. Sasa mimi na wewe tujui kitu gani kinaendelea, wacha tusikilizie tuone. Pengine muda utazidi kuelezea namna jambo hili litakapokuwa ama litakapokuwa wazi, kwa sababu kama wao wenyewe wameamua kufanya siri, sisi na mimi na wewe tutaendelea kusikilizia kuona kitu gani kitaendelea. Lakini habari ndio hiyo kwamba Wema SEPETU ana mimba sasa ina zaidi ya mwezi mmoja na ni mimba ya Whozu.